Kwa majina naitwa Angelina Sylvester, ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Elite Brand. Katika Elite Brand tunazalisha wine zinazotokana na nyanya ambayo ni hii hapa. Lakini pia tunazalisha cosmetics zinazotokana na nyanya na kwa sasa tumeanza na sabuni. Baada ya kumaliza chuo 2018 Mzumbe, nilichoona mimi kabla ya kupata kazi au kabla sijafikiria kazi, nifanye kile ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, na nilikuwa napenda sana uongezaji wa thamani katika mazao mboga mboga na matunda. Lakini katika uongezaji wa thamani katika mazao mboga mboga na matunda nilipenda ubunifu na kuwa na utofauti, kwa sababu naamini katika utofauti na ubunifu ndiko hela iliko. Nyanya ni zao ambalo linalimwa kwa 51% ya mazao yote ya mboga mboga na matunda. Kwa hiyo ni zao linalolimwa kwa wingi. Licha ya hivyo, pia ni zao ambalo katika mkoa wa Iringa linalimwa kibiashara, lakini ni zao ambalo linakutana na upotevu kwa 40% ndani ya mwaka. Hivyo basi nikaona kwamba kuliko kudili na waini nyingine ambazo zinafanywa na wajasiriamali wengine kama Rosella na waini nyinginezo kwa upande wa Iringa, mimi nikaona nichukue nafasi hii kwenda kwenye lile zao ambalo linaharibika na ni zao ambalo linalimwa kibiashara katika mkoa wa Iringa. Kupitia COSTECH waliweza kunipa mafunzo. Baada ya mafunzo ambayo yataweza kuimarisha bidhaa yangu katika upande wa kidigitali na kadhalika, waliweza kunipatia kiasi cha fedha ambazo zilinisaidia kuongeza baadhi ya mashine ambazo mwanzo sikuwa nazo, na iliweza kunisaidia kwamba kuboresha zaidi au ikanitoa kwenye hatua niliyokuwa nayo mwanzo na kwenda hatua nyingine katika upande wa ubora na kuweza kufikia wateja zaidi. Kitu ambacho ningeweza kuwashauri wajasiriamali ambao ni wadogo, cha kwanza kabisa kuwa na imani na kile ambacho unakiona, hata kama hujui kesho itakuwaje. Baada ya kuwa na imani na kile unachokiona, anza na ulichokuwa nacho, kwa sababu siamini sana kwamba kuna mtu ambaye atakuja kukushika mkono ukiwa chini. Kwa hiyo naamini anza wewe, kwa sababu ndoto yako inaanza na wewe na sio na watu wengine. Lakini pia kujaribu kuwashirikisha wale watu ambao unahisi katika ndoto yako wanaweza wakafaa. Mfano taasisi, kama ukihusika na food processing au uchakataji, basi shirikisha SIDO. Jaribu kushirikisha wale wadau ambao unaona wanaweza wakakusaidia kwa namna moja au nyingine. Sio lazima pesa, wanaweza kukushauri mawazo, wanaweza kukushauri katika technically ufanye nini bidhaa iwe bora na vitu kama hivyo. Lakini pia hapana zinakuwa nyingi kuliko ndio. Basi usichukulie hapana nyingi sana, bali chukua hata ile ndio moja ambayo inakufanya wewe usonge mbele kwa matumaini, kwa sababu safari ya mafanikio sio safari ya kuamka, sio safari ya kulala na kuamka ukiwa umetimiza. Ni inachukua muda mrefu, inahitaji imani. Hicho ndicho ambacho naweza kumshauri kijana mwenzangu ambaye yuko kwenye ujasiriamali akiwa ameanza.